Mwenyezi Mungu kampa kila mja kitu chake cha kukifanya, cha kumfariji, cha kumpa riziki. Lakini je, wewe binadamu kukitambua sasa kile kitu, kujitambua kitu gani kinakufaa wewe katika maisha yako kufanya, ndo mtihani. Lakini utajuaje? Swali, mwombe Mwenyezi Mungu ushauri. Ukishamaliza kuswali, jaribu kufanya kitu, jaribu kufanya kitu chochote ambacho kitakuingizia riziki. Unaweza ukachukua chupi ukaziuza kwa wewe unapiga na umbea. Wakati wa kupiga umbea huku unamchamba kidogo, huku unamdai deni lako la chupi, mambo yanaenda. Unaweza ukachukua soksi huko unapodangia ukawauzia, kabla ya kudanga unawauzia soksi. Hapo ndo mwanzo wa kufunguka ujue, eh? Unaweza ukachukua hivi vidude vya dhahabu, hii dhahabu kweli alovaa mama watano, dhahabu kweli, mama watano havai mafokafoka. Zipo zile, kanunue huko unapoenda kupeleka umbea wako, wauzie, wakopeshe. Unapoenda kudai unaongea umbea na huku unadai ulichouza, utapata pesa. Ehe. Una mkono mzuri wa kufanya masaji bibi wewe, hata kama hujaenda shule. Huyo unomdangia mfanyie masaji, mwambie nataka pesa ya masaji, nimekufanyia, umeenjoy, umefurahi, nilipe kwanza pesa yangu ya masaji, mambo mengine yatakuja baadaye. Kila mtu Mwenyezi Mungu kamwandikia kitu chake cha kufanya na riziki yake atapata. Sio lazima ufungue mall. Sio lazima. Ilo bando lako unaolitia ukaangalia umbea tu wa status. Mama watano katuma nini? Bibi Alimu katuma nini? Bi Zainabu kasema nini? Ukaposti posti yako moja ya biashara zako, watu watakufata, watu watanunua. Kachukue mashuka ya mitumba, uza, kopesha. Kachukue samaki, Kaanga, uza, sema siku zangu fulani na kaanga samaki, nataka oda jamani, naombeni, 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 nisaidieni, nisaidieni jamani. Ndio unajitia hamnazo ngoma utakazo, ndugu yangu, utafanikiwa, utapata riziki yako ya halali. Riziki ya halali ya kwako mwenyewe ni nzuri, kutegemea mtu kukupa ni mtihani, tena mtihani mzito. Jitafute, utajipata tu, jitafute. Alafu angalia marafiki zako. Kama marafiki zako wote ni wakupaka lipostiki tu na kukaa, au si marafiki. Tafuta marafiki ambao mnaendana, eh? Ufanye biashara, ufanye kitu, hata kama una elimu. Elimu sio kila kitu. Watu wana madiploma yao na madigrii yao, lakini wamesomewa tu na watu wakavaa yale makofia ndii kichwani. Kwa hiyo you have something on you. Una kitu ndani yako na kuona una kitu ndani yako. Utake usitake, una kitu lakini hujajijua nini ufanye. Okay?